Karibu sana mtazamaji wa Mazoea Media kwa uzuri sana. Bana, leo tuko na wananchi Young Africans, tunakuja kuzungumza kuhusiana na mwamba mmoja anafahamika kama Balla Conte. Huu ni usajili mpya wa wananchi, Balla Moussa Conte ambaye ametua klabuni hapo kutokea CS Sfaxien ya nchini Tunisia. Lakini kumbe mwenyewe amesikia kila kitu ambacho kinaendelea na kuamua kutoa kauli ya kibabe akituma salamu mapema kabisa juu ya mijadala mbalimbali ambayo inaendelea, hususani ni kuhusiana na mijadala ambayo inaendelea ikimzungumzia yeye, kiwango chake na namna ambavyo anaenda kuziba lile pengo la Khalid Aucho ambaye ametimkia kule Singida Black Stars, huku wengi wakibeza kwamba inawezekana asiwe mbadala halisi kulingana na vile ambavyo Aucho aliizoesha Yanga. Sasa kiungo huyo amesema licha ya presha kubwa ndani ya kikosi hicho, hasa eneo ambalo anacheza, hana wasiwasi kutokana na ubora alionao na ule wa kikosi cha timu hiyo kwa ujumla, na kutaka mashabiki wasubiri msimu mpya utakapoanza rasmi kuanzia Septemba 16 waone mambo. Conte amejiunga na Yanga akipishana na Khalid Aucho ambaye ametoa Singida Black Stars baada ya kumaliza mkataba Jangwani alipotumika kwa mafanikio kwa misimu minne na mijadala ikizuka baada ya kucheza katika mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda, ikielezwa ameonekana mzito sana uwanjani. Hata hivyo, Balla Conte amenukuliwa akizungumza na gazeti kongwe la Mwananchi akiwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Guinea ambayo inajiandaa kucheza mechi za kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia dhidi ya Somalia na Algeria. Conte alinukuliwa akisema kwamba alifanya uamuzi sahihi kuichagua timu hiyo na hakuwa na pressure, na mpaka sasa hivi hana pressure yoyote. Na nukuu mazungumzo yake: "Natambua Yanga ni timu kubwa na nafasi ninayocheza wamepita wachezaji wengi wakubwa na bora. Hilo halinipi pressure, kwani mpira ni mchezo wa wazi. Yanga imekamilika kila eneo, ni muda wangu na mimi kuonesha kile nilichonacho, alisema Balla Conte na kuongeza, "Sichezi peke yangu, tunakutana wachezaji 11 uwanjani ambao kila mmoja ana nafasi ya kufanya vizuri. Naamini tutafanya kitu kikubwa ambacho kinatarajiwa na mashabiki ambao wana ndoto kubwa kwetu wachezaji. Najua namna gani ya kuwapa raha." Akamaliza kuongeza, ambapo Conte alisema naamini kwamba Yanga ina malengo makubwa na kama wachezaji watapambana kuendana na mipango na mikakati ya uongozi ili waweze kufikia malengo, swala la presha kwake halina nafasi. Ana imani kubwa na nyota waliopo akiwamo yeye mwenyewe, ni watu ambao wataibeba timu hiyo. Balla Conte anazungumza tena: "Ni muda mchache nimekaa na timu, nimeona ubora mkubwa na kila mchezaji ameonyesha kuwa na kiu ya kufanya vizuri. Hivyo kwa pamoja, bila ya kujitazama mimi mwenyewe kutokana na presha kubwa iliyopo, naona kabisa ni nafasi ya kufanya vizuri, alisema Conte aliyeitumikia Sfaxien katika michezo 23 ya ligi kuu bila kufunga bao wala kuasisti na kulimwa kadi 7 za njano, mbali na mechi nyingine za michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Anazungumza tena anasema, "Unajua, katika timu ni ngumu kama wewe pekee ndio unaona una nafasi ya kuaminiwa. Ndani ya Yanga kila mchezaji ni bora na kila mmoja anataka kuthibitisha hilo. Hivyo ni kikosi ambacho kina wachezaji wenye vipaji vikubwa, nami najipanga kuhakikisha nafanya makubwa." Balla Conte huyo ambaye alisema anacheza ndani ya timu hiyo bila kuumiza kichwa na badala yake anacheza akiwa katika hali ya kawaida kwa vile tayari amekutana na wachezaji wengine bora, na uzuri ni kwamba yeye hatazamwi kama mchezaji mkubwa kwa kuwa tayari kuna wakubwa kutokana na walichokifanya msimu uliopita. Hivyo anaingia akijiweka tayari katika mazingira mazuri ya kuipambania timu. Alisema anawapenda wachezaji wote ndani ya timu hiyo na hana chaguo kutokana na kubaini kuwa vipaji vikubwa, na anaamini kwa pamoja watakuwa na msimu bora wa ushindani ndani ya timu hiyo, hasa watakapokutana na timu pinzani. Conte ni kati ya wachezaji 11 wa Yanga waliopata nafasi hivi karibuni ya kuitwa kwenye timu tofauti za taifa kwa ajili ya mechi hizo za kufuzu ushiriki wa fainali za kombe la dunia mwaka 2026, akiwemo kipa Diarra wa Mali, Lassine Kouma na Ecua Celestin ambao waliitwa Chadi, Balla Moussa Conte ambaye aliitwa Guinea na Duke Abuya ambaye aliitwa Kenya, na sita wengine wakiitwa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Moussa Balla Conte kuhusiana na uwezo wake pale Young Africans? Watu wengi wakitazama aina ya uchezaji wake alivyo na namna ambavyo walizoea kuiona Yanga chini ya Khalid Aucho ambaye ilikuwa kila kikosekana, kuna namna ambavyo Yanga ilitingishika hasa kabla ya ujio wa Duke Abuya. Kwa hiyo wakimtazama wanahisi inawezekana itakuwa ni ngumu sana kukopi kila ambacho alikuwa anakifanya Khalid Aucho, ama linaweza likawa ni pengo lingine kama ilivyokuwa baada ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini tayari kwenye kikosi hicho cha Yanga Moussa Balla Conte ana mshindani tayari ambaye huyu alikuwa akicheza vizuri tu hasa kwenye uwepo wa Khalid Aucho. Namzungumzia Duke Abuya ambaye anaweza kucheza namba 6 vizuri kweli kweli, na alitajwa pengine angeondoka kwa sababu watu hawakuamini kama angeweza kuonesha kile alichokionesha, lakini akabakishwa pale Yanga kutokana na performance yake nzuri kila anapopata nafasi, na safari hii amebaki. Sasa kipi ataenda kukifanya na atakabiliana vipi na Balla Moussa Conte ambao wote kwenye nafasi ya chini wanaimudu vizuri, japokuwa Duke Abuya anaweza kucheza kama namba 8 vizuri tu, kama namba 10 vizuri tu, anaweza pia kutokea pembeni kama winga, anaweza pia wa kucheza vizuri kwenye nafasi tofauti tofauti. Huyo ni Duke Abuya, anakutana na Balla Conte ambaye kwa nafasi ambayo amesajiliwa watu wengi wanatamani sana wamuone Aucho mwingine ambaye atakuja kuyafanya makubwa kwenye kikosi hicho cha Young Africans. Wewe je, ukitazama uwezo wake na ukitazama Young Africans na mahitaji yake, unabeza usajili huo ama unaona ni nini ambacho ataenda kukifanya? Bado tuna nafasi ya kumtazama kwenye michezo mingine, licha ya kumuona dhidi ya Rayon Sports ambapo watu wengi hawakuridhishwa moja kwa moja na kiwango chake, na wengi wakisema hapa bado, hapa tusubiri ama tumpe muda, tofauti na walivyowaona wachezaji wengine kama kina Andy Boyeli ambaye watu wengi walimpa tiki kutokana na uwezo wake, Mamadou Doumbia ambaye watu pia walimpa tiki kutokana na kile alichokionyesha, na wachezaji wengine ambao walipata nafasi ya kucheza ikiwepo Celestin Ecua na Lassine Kouma. Sasa tunasubiri tuone ni nini ambacho Balla Moussa Conte atakionyesha. Kwa upande wako maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo chini alafu tutakutana. Hii ni Mazoea Media, endelea kukaa hapa, enjoy, furahia, tuachie comment, subscribe kama bado, like, halafu tusaidie kuwasambazia ndugu kwa kushare ili nao waweze kupata habari hizi kwa uzuri kweli kweli. Enjoy.